The Somali community and the Kikuyu community, we are one. And nobody can separate us. Not Aden Duale, not William Ruto, nobody. Kwa sababu sisi, mtu aliniuliza Riggy G, mimi nasikia unasema Wakamba they are your cousins. Nasikia unasema Wakisii they are your cousins. Nasikia unasema Wamasai ni shemeji yenu. Sisi wa Somali kwenu sisi ni akina nani? Nikasema you are our business partners. Sisi na Wasomali ni watu ya biashara. And this country, the economy of this country, Wasomali na Wakikuyu wamechangia kiasi kikubwa pamoja na Wakenya wengine. Na sisi hatuwezi wachana. Hata nani akija hatuwezi wachana. Na mimi nataka kuomba jamii ya Wasomali, Aden Duale asitumiwe na William Ruto kuunganisha nyinyi na business partners yenu. Kwa sababu Ruto akienda lazima tuendelee na biashara. Na kwa sababu ataenda, si biashara itaendelea. Sasa huyu Aden Duale anatumiwa na Ruto atukosanishe. If you go hapo Eastleigh, ile biashara iko pale wa Somali wamelete mali kutoka nje, wamepatia Wakikuyu. Wakikuyu wamechukua bila pesa, bila kuandikania. Wameenda wameuza, wamechukua faida yao, wameweka kando, wamelipa Msomali. Manyumba ile yote imejengwa Eastleigh, hizo maploti zilikuwa ya Wakikuyu, manyumba ilikuwa ya Wakikuyu. Wameshikana na Wasomali, wamefanya joint partnership. There is nobody who can separate the Somali from the Kikuyu. Na mimi nataka nimhakikishie, nikiwa kiongozi wa hii jamii ya mlima, I'll do whatever it takes to make sure hakuna mtu atakuja katikati ya watu ya mlima na Wasomali, kwa sababu tukikubali tutaenda hasara. Mimi mwenyewe nafanya biashara na Wasomali kwa sababu Wasomali hakuna kitu mnaandikania. Their word is law. Neno ya Msomali is like a banker's check. Hii ni jamii ya kuheshimika sana. Mimi marafiki yangu yote ni Wasomali. Leo nikitaka shilingi milioni 3 nipige simu kwa Msomali ya kwanza, ya tatu, italetwa hapa na hakuna kitu tutaandikania. Nimwambie nipatie 3 million, 10 days ndakurudishia. Ikifika mimi narudisha. There is no other community that I have known that you require no agreement ya kuelewana. The Somali community is a respectable community. Tena hawapendi dhuluma. Wasomali hawataki dhuluma na Waislamu. Na sisi Wakristo tunaheshimu Waislamu sana. Because nyinyi hata kuliko sisi mnaomba mara tano kwa siku. Nyinyi mnachukua dini very seriously. 5 times. You are serious people. You believe in your faith. Mimi nilikuwa nikiwa na ofisi pale Nairobi, kuna Wasomali wafanyabiashara yangu walikuwa wanakuja. Ilibidi niwatengenezee kanyumba hapo ya kusali saa ikifika. Iko hapo na mkeka, ni ikifika tunaendelea biashara, ikifika saa 10 wanasema ngoja. Wanaenda wanaomba, wanarudi. We respect Muslims and their faith. Na tunaheshimiana. Tunaheshimu Wasomali kwa mambo ya biashara. Na wanaishi kila pahali Kenya. I want you please mtusaidie. Huyu Duale anatumiwa na Ruto kuunganisha watu ya mlima na Wasomali. Kwa sababu yeye kwa hesabu yake hapa mlima mambo yake imeteleza. Hapa hakuna kura. Mliona pale Ol Kalou? Alitumia 16 billion. Tumehesabu kura moja ni milioni 3. One kura alipata ni ya 3 million. Pale hakuna kitu hapa, hakuna, mambo yake imekwisha. Sasa amehamia Northeastern. Anajaribu kukosanisha nyinyi na watu ya mlima ndio ati mtuchukie sisi, mpatie kura. Wacha nimwambie huyu mtu amekwama. Asidanganye nyinyi. Mkifuata yeye mtakuwa nje ya serikali. Hapa mlima amekataliwa. Nairobi mnajua amekataliwa. Si mnaishi Nairobi? Amekataliwa. Western Wamalwa na akina Sifuna wamechukua. Hii Wajaluo akina Babu nini wamechukua 70%. Hii mzee Oburu amebaki na 30%. Pale Coast hakuna.
Kwake Wakipsigis ni watu yangu wamekataa yeye. He has nobody. Amefanya poll international ako na 17%. Sasa anadanganya nyinyi. Alikuwa anakuja hapa analipa watu pesa ndio wakiona mikutano imejaa watu wafikirie mlima igali iko na yeye ndio msitoroke. Sasa kura imepigwa kwa debe imehesabiwa. He has nobody. Na ndio anataka anatumia Duale ati kugonganisha sisi. Ati oh, Wakikuyu ati they are responsible kwa shida ya Wasomali. Umeongea mzuri sana balozi. Kazi Mwai Kibaki amefanya Northeastern Kenya inaonekana haionekani? Si Kibaki alikuwa Kikuyu? Mwai Kibaki transformed Northern Kenya. How can you say the Kikuyus are the enemies of the Somalis? How? Mimi nauliza nyinyi. Ali Kabati hapo Thika amechaguliwa kama deputy mayor na councillor for 20 years na Wakikuyu. How can you elect somebody mwaka 20 kama muko na shida na hiyo jamii? Amin Dedi hapa Nanyuki. Hapa Nanyuki hapa Laikipia East. Amepigiwa kura na Wakikuyu, amekuwa mbunge. Na hapo Wasomali ni 1%. How can you say the Kikuyus have a problem with the Somalis? Kama wametoka asubuhi, mtu ametoka kwake, ameenda amepigia Msomali kura, amekuwa mbunge. How? Hapo Kamukunji, huyu Hassan 20 years amepigiwa kura na nani? Then how do you cheat the Somali people that Wakikuyu wako na shida na Wasomali? How? You cannot cheat people. Bwana Duale, we heshimu hii Wasomali. Hao Wakikuyu wamepigia mtu amekuwa mbunge. If you go to every town Kikuyuni, hapa Karatina, ile maduka yote kubwa ni ya Wasomali. Hapo Thika, hapo Murang'a, hapo Maragua, hapa Nanyuki, Nakuru, Kiambu town, everywhere the Somalis are part of the Kikuyu nation. Na tunapendana. Kwanza hii maneno kupatia sisi pesa bila kuandikania, tunapenda sana. Hatuwezi wachana. We cannot. Mimi mwenyewe tangu nitoke kazi, Wasomali ndio wananishikilia. Nikiona nimekwama nataka milioni 2-3 na napigia simu napewa. It is the Somali community that imenishika tangu nifukuzwe kwa ofisi. I want to tell you the truth. Magari niko nayo nimepewa na Wasomali. These are good people and nobody will come between the Kikuyu and the Somali. Na mimi ni mnasikia nimeambia watu ya mlima, hiyo matusi ya fisi msilaumu wa Somali, hiyo ni mambo ya Duale akitumiwa na Ruto. Don't blame the Somali community. These are honorable people. Hawana matusi, hawana fujo, hawana fitina. Kazi yao ni kuomba Mungu na kufanya biashara. Finished. Mimi mambo mawili naona Wasomali wanafuatilia: kusali na biashara. Mimi naona hapo ndio mmekwama. How can we have a problem with you? Kuomba Mungu iko makosa? Kufanya biashara iko makosa? Tunaweza kosana tukiulizana nini? Ile wananichukia ni kwa sababu naambia Wasomali ukweli ya kwamba pale Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Marsabit tangu devolution 2013 imeenda 1 trillion. Hakuna kitu ya kuona, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna stima, hakuna barabara. Hawataki niambie Wasomali ukweli. Hao magavana yote ni marafiki ya Ruto, wasifungwe kwa sababu ni wezi. Hao wabunge wote wanakaa Nairobi, hawaendi ground. Mimi nikiwa deputy president nilikuwa nikienda huko, tunaenda nao ndege moja, tunarudi pamoja. Sasa tunatoka kwa ndege ndani ya kukaribisha wewe na mmekuja na hawa. Mimi nikifikiria nilikuwa nawapatia lift wabaki, nikirudi na wakuta ndani ya ndege tayari. There is nothing. Mtu aseme ati Northeastern imekuwa marginalized. How? 1 trillion imekuliwa. And I want to say, mimi nikipata nafasi ya uongozi next year, hao watu yote nitawafunga. Mali ya wananchi watarudisha. I want to promise the people of Northern Kenya, under my administration, hiyo pesa yote nakuja huko kazi yake itaonekana. Na ndio hawataki mimi. Wanapenda Ruto kwa sababu ni mwizi. Na unajua mwizi hawezi uliza mwizi mwingine. Si ndio? Waswahili wanajuana na nini? Na vilemba. They are comfortable with Ruto.
Because they have stolen everything from the Somalis. Pale hakuna hospitali. Akina mama wanakufa wakijifungua. Maji hakuna, sewage hakuna, stima hakuna, there is nothing. Na pesa imeenda pale ya serikali, ya devolution, ya CDF. Ukija hapa Kikuyuni, CDF imefanya kazi, ukiangalia unashangaa. Madarasa iko tiles, iko cabro, iko nini. Ile pesa imeenda Northeastern. Kama hii wabunge wangekuwa watu wanafuata dini na wanafuata Quran, tungekuwa na maboarding ya wasichana wavulana iko na mpaka swimming pool. The money is enough. Na ndio walisema, mimi niwaambie nyinyi mnasumbua sisi hapa, pesa mmepewa ya kujenga mashule mumekataa. Sasa watoto ya Northeastern wanakuja kung'ang'ana na wetu hapa, na tunawakaribisha kwa sababu they are innocent. These are our children. Hatuwezi kataa hawa. Lakini kama hawa watu wangekubali, wangejenga mashule, hata sisi tuleta watoto wetu watembee huko, wasome huko. Pale mtu kama Kenan, he has been MP almost 30 years. What is there to see? There's nothing on the ground. Pesa ya CDF ni ile ile. Mileage every month 2.5 billion. Na waendi wanakaa hapa. Ndio hawataki mimi. Lakini mimi nasema nitachanua Wasomali. Nitawatetea mimi. Mimi nimeamua I must speak for the Somali community and the people of Northern Kenya because they are our partners, they are good people. And they don't deserve the underdevelopment that is going on. They don't deserve the lack of facilities in that area. Na mimi naomba mwaka huu unakuja, we liberate Northern Kenya. And the way to liberate Northern Kenya ni kuingia DCP. The reason is this: UDA, ODM, UDM is one thing. So ukienda huko utanyang'anywa. The only party ambaye hawezi nunua uoga kwa Ruto, hawezi tishwa, ni DCP. Hata nilikuwa na kijana hapo Banisa anaitwa kiongozi, akakuwa MP today. He would have been member of parliament. Watu walikuwa wanataka yeye. Chama zingine zote hangempatia tiketi, nilikuwa nimpatie, akanunuliwa. Akauza uongozi, akauza kesho yake. Please, naomba. And I want to promise you, wale wanasimama hapo Nairobi, you will have an opportunity. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana kama wewe ni MCA, kama ni MP, will give you free and fair nomination. And where we need to secure several areas pahali muko majority, we'll do so. Pahali muko wengi, so that tukubalie nyinyi nafasi. I want to tell you, hii matusi ya Duale kutusi jamii ya mlima hapa kisiasa imetusaidia sana. Ile watu walikuwa wamebaki wachache wa Ruto wote wamehama. Unajua huyu Ruto hana bahati. Watu wake wakifungua mdomo, ile kula kidogo ilikuwa imebaki inapotea. Kama kuna mtu ametusaidia hapa ni Murkomen na Duale. Hii kutukana watu ya mlima kila siku na viongozi ya mlima ndio imesolidify watu wetu against William Ruto. So mimi sitaki Duale afutwe kazi, nataka aendelee. Kila siku ananisaidia hapa kura yangu. Huyu Murkomen ndiye ametusaidia kura yetu hapa, watu kushikana na kuungana. Huyu Ruto ni mtu hana bahati, ni mtu Mungu amemuondokea. Ile watu wanajifanya wanamsaidia ndio wanaharibia yeye zaidi. So please, naomba muongee na Wasomali, mwambie hawa tumekuwa kwa Riggy G, ametuhakikishia that the mountain people and the Somali people are one and they cannot be divided. Kuna biashara mnafanya na Ruto na watu yake? Si ni LPO tu wanauzia nyinyi? Hao Ruto na watu yake because hawafanyi kazi, ni watu ya deals. They don't know how to work, hawajui biashara, hawana haja na biashara. Sasa wanatafuta ma LPO wanauzia Wasomali. Na walipi. Hii watu ni bure kabisa. So sasa Duale wanasukuma nyinyi kwa Ruto na watu yake, muende wapi? Nyinyi mkiwachana na Wakikuyu mtakaa na nani? Sisi hatuwezi wacha Wasomali. Mimi nikiwacha Wasomali nani atakuwa atanipatia pesa bila agreement? Kwanza nyinyi hamtaki mambo ya interest, mnasema ni haramu. Si ndio? You are the best people to work with. Mimi sasa Kuliko niende kuchukua pesa banks, mimi nachukua kwa Somali. They don't ask me for interest. Mimi nikitumiwa, nilikuwa ng'ambo, nikapewa pesa hapo mingi sana. Tukajua hiyo pesa ikipitia mabenki Ruto atachukua. Tukapatia Wasomali, nikachukulia hapa Eastleigh. Yeah, so these are the people to work with. Mimi siwezi wachana na Wasomali na watu yangu hatuwezi wachana, and we want to work together. Hata hiyo kijana anaitwa Dedi, nimeongea naye jana jioni, ni mtu yangu, anataka kusimama hapo, and we'll work together. Why not? Why not? Thika, ng'ang'ana. Wapi ile kijana ya Thika? Ng'ang'ana, work. Yeah. Kwanza mimi nakuja hapo tariki 16. Mtaambiwa. Nataka tufanye mkutano hapo. Umobilize watu, nataka kuoja nione nguvu yako. Si ndio? Musaidie hii kijana. Ujaze watu kwa kiwanja. Nikuje pia nikutambue. Nione huu unaweza, si ndio? Yes, please. Wale wanataka kusimama hapo airbase, wale wanataka kusimama hapo Eastleigh, mung'ang'ane. Nataka munipangie mkutano Eastleigh, nikuje niongee na wafanyabiashara. Mkimaliza nataka kuja Garissa. Hao watu ya mlima wameniambia, sisi tulichagua Amin Dedi Msomali na kura zetu sisi wa Kikuyu tukampigia. Tumechagua Hassan mwaka 20. Tumechagua Ali Kabati. Sisi nanunua vitu yetu kwa Wasomali, ni watu wazuri. Tunataka utembee Garissa tuone vile watakukaribisha, so that tujue vile sisi najua hii Wasomali ni marafiki.